Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeitwa hapa na hata aliyeniagiza nafikiri pia naye ametumwa na Bwana. Lakini naamini Bwana ameniita. Na kipindi nimekaa pale, mimi nampenda Mungu. Watu wengi wanaotutazama nje wanatutafsiri tofauti. Kama Bwana mtumishi alivyozungumza hapa. If you need to go club, you should go to club. Na nimependa statement moja, wanaohitaji msaada wa MUNGU hawako tulipokaa hapa, wako club. Wanaohitaji uponyaji wa MUNGU hawako mahospitali wakiwa mauti tu, bali wako sehemu zingine nyingi za migahawa tunayoiona. Wanaohitaji upako wa MUNGU ndio wako huko wanapolewa sana. So na ukiwa una kipawa cha MUNGU na una neema na una ufufuo wa MUNGU, ni vyema ukaenda kule kule club. Kwa hiyo usielewe iko kipengele, utafikiri umetumwa uende club ukalewe pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ufahamu wangu mchache na kwa kupitia kipengele hicho nimefurahi sana. Hata sisi tunaofanya sanaa tunaimba side mbili tofauti. Binafsi mimi namtumikia MUNGU, lakini naimba miziki ya kidunia kama watu wanavyoimba kidunia. But siamini Ya watakatifu kwa sababu kuna watu wanaponywa na zile sauti.
mimi naita miziki ya watakatifu. Hamna ya kidunia.
Lakini kiukweli what I believe is imani ndio inamuongoza mwanadamu yote kuitenda kazi ya MUNGU. Sio kwa nini amekwenda club, sio kwa nini amelewa sana. Na tusisahau sio wote watakaovaa majoho watauona ufalme wa MUNGU. Kuna wengine watavaa majoho watatenda.
That's very important.
Ndio maana kuna wengine wanampinga mtakatifu, wanasema kwamba anapotosha injili. Lakini ukikaa vizuri ukifikiria, tunazungumza kimethali ili kuingia, lakini mambo mengi nimekaa pale, ndio for the first time nimekuja, lakini kiukweli tumpige makofi mtumishi kiukweli. Na wengi wenu mnanifahamu tu mkiniona kwenye mambo ya TV, kwenye muziki, lakini mimi naitwa Elias Barnabas. Baba yangu ni mchungaji, mama yangu alikuwa ni ancestors wa kanisa, na mimi nilikuwa mtoto mtakatifu wa kanisa.
Upo ni mtoto mtakatifu.
Na sio ninyooshe, sio nilikuwa na nitakuwa na ninaendelea kuifanya kazi ya MUNGU.
Naomba usirekebishe. Ni mtakatifu.
Lakini tunaifanya kwa side nyingine ya taratibu kuinspire vijana wenzetu, na mpango wangu mzuri ni kuchukua rundo jingi kama nilivyochukua rundo la kwenye muziki na kuwarudisha watu kwenye neema ya MUNGU. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msinishangae, mimi hapa ni nyumbani kwangu na huyu ni babangu. Na yule pale ni mamangu mnamuona pale.
Amen.
Kwa hiyo nimefurahi kuwa na nyinyi, nimeguswa. Sikuguswa tu kwa maneno, bali nimekaa pale nimehisi kama uponyaji unaingia rohoni and directly kabisa. Kwa hiyo kiukweli Bwana Yesu asifiwe sana, nawapenda sana. Sina cha kuzungumza, lakini I wish mjue nilikuwa nimekaa na dadangu yule pale anaitwa Sara. Kuna mabinti wale twins wamekaa pembeni pale. Mimi mchungaji anaongea, wengine wana smile, lakini neno lilikuwa linaniingia. Tofauti ya gospel na torati vilikuwa vinaniingia. Hata mimi nilikuwa sielewi na sijui namna ya kutofautisha, lakini yameniingia na yamebaki. Na mimi nitaanza kufanya mpango wa kuendelea kujua zaidi na kujifunza zaidi. So Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimefurahi, I don't know what we need to explain, lakini nimefurahi sana na nimeguswa.
Amen.
Mtumishi, nakushukuru sana.